Ajira ni suala mtambuka katika ulimwengu wa sasa, na kwa muda mrefu imekuwa changamoto hasa kwa vijana wengi. Mwezi huu tarehe 7 na 8 utafanyika mkutano mkubwa unaoandaliwa na Umoja wa Waajiri Duniani ukisimamiwa na ATE hapa Tanzania. Daily News Digital imekaa chini na mkurugenzi wa ATE Tanzania na kupata kujua zaidi juu ya malengo ya mkutano huu.
Asante, kwanza nawashukuru sana kwa kufika, na ni kweli kama ulivyosema kwamba hizi ni taarifa nzuri na njema, eh? Sio tu kwa ATE lakini kwa Tanzania kama mwenyeji wa mkutano mkubwa wa wadau wa kijamii katika sekta ya ajira na kazi. Mkutano huu unakwenda kufanyika tarehe 7 na 8 katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere mwezi wa pili, ambapo tunatarajia mgeni rasmi ambaye atafungua mkutano huu rasmi ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Mkutano wa wadau wa kijamii wa sekta za kijamii Afrika unakuja Tanzania na utaenda kuleta delegation ya watu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika lakini na nje ya Afrika. Kwa hiyo tunatarajia mpaka sasa hivi kuwa na wageni kutoka nchi 50 kutoka Afrika na nje ya Afrika. Na bado wengine wanaendelea na arrangement zao za kupata vibali vya kuingia nchini na wengine watapata vibali vyao watakapokuwa wanaingia. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea. Mkutano huu unafanywa kwa kushirikiana na Umoja wa Waajiri Duniani, the International Organization of Employers, kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya, European Union, pamoja na Business Africa, ambapo waliomba ATE mwaka jana waweze kuwa mwenyeji. Sisi tukiwa wanachama wa Umoja wa Waajiri Duniani, tukasema basi tunakwenda tuwaulize ATE kama wako tayari kuwa wenyeji wa mkutano huu, na sisi tukasema hii ni sifa kubwa, mlango uko wazi kwa nchi yetu. Tukasema karibuni, karibuni sana. Sasa na sasa hivi tunaendelea kufika kilele. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na wageni ambao watajumuisha wadau wa sekta za kijamii, lakini wanazuoni, watajumuisha asasi za vijana international, sekta binafsi, wadau wenyewe kwa maana ya serikali, vyama vya wafanyakazi na waajiri watakuwepo.
Kwa nini ATE na je, mkutano huu utaangazia mambo gani zaidi?
ATE ni mwanachama wa Umoja wa Waajiri Duniani, the International Organization of Employers. Kwa hiyo mkutano huu unaratibiwa na International Organization of Employers. Kwa hiyo watakwenda kufanya mkutano kwenye nchi ambayo ina mwanachama wake. Kwa hiyo wao walichokuwa wanakitaka tu kutoka ATE ni sisi ni wanachama. Hai. Kwa ufupi tunazungumzia utengenezaji wa ajira. Lakini ndani ya utengenezaji wa ajira katika bara la Afrika tunaenda kujadili masuala ambayo yako hususani katika maeneo ya teknolojia. Unaona jinsi ambavyo teknolojia imekwenda mbele sasa hivi tuna mambo ya artificial intelligence. Sasa sijui nahisi ndio inaitwa akili bandia. Nimesikia majina mengi sasa sina uhakika na kamusi yangu. Hiyo itakuwa ni moja ya ajenda ambazo zitazungumziwa, topic moja specific itazungumziwa, lakini pia tunakwenda kuzungumza mambo ya social dialogue. Social dialogue ni majadiliano ya pamoja. Unajua vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri. Na labda tu nikurudishe nyuma kuambia muundo wa vyama vya waajiri. Vyama vya waajiri pamoja na vyama vya wafanyakazi na serikali wanaform kitu kinaitwa tripartite, utatu. Usikia mara nyingi tunauzungumza. Utatu huu unajumlisha wafanyakazi, waajiri pamoja na serikali. Katika utatu huo sisi tunakuwa ni constituent wa International Labour Organization, ILO. Tunafanya kazi katika minajilio kuangalia masuala ya ajira na kazi. Kwa hiyo tuko katika, tuna mandate, maana tuna hayo madaraka tuna ya kufanya kujadili masuala yote yanayohusiana na ajira na kazi katika mustakabali wa huo utatu wetu. Na tunashukuru kwamba utatu Tanzania unafanya kazi vizuri sana. Mashirikiano pamoja na serikali na vyama vya wafanyakazi, kwamba tunakutana kujadili masuala ya ajira na kazi kwa pamoja ili kuweza kutatua changamoto za ajira au masuala yote yanayohusiana na ajira na kazi nchini. Sasa Jambo lingine itaenda kuzungumziwa ni hiyo social dialogue, majadiliano ya pamoja. Kwa maana kwamba majadiliano ya pamoja ni jinsi gani yanaweza kuendelea kuchochea maeneo ya kazi. Kwa sababu kumbuka, ajira ni mahusiano wafanyakazi na waajiri. Lakini masuala mengine yanaenda kuzungumzwa ni masuala ya urasimishaji, informality and unemployment, masuala ya kutokuwepo kwa ajira. Watakwenda kuzungumzia access to finance kwenye biashara, ni moja ya topic ambayo itakwenda kuzungumziwa. Na katika siku ya pili, katika siku ya pili sasa kwenye swala zima la akili bandia tunaenda kuangalia future of work. Kuangalia future of work katika maeneo ya teknolojia, jinsi ambavyo inaendelea kukua kwa kasi. Je, swala zima la ajira limekaaje kaaje na vitu gani ambavyo tunatakiwa kama Afrika kuweza kuvitazama pamoja na ukuaji wa kasi wa teknolojia.
Unazungumziaje suala zima la ujuzi, maendeleo ya teknolojia na kile waajiri wanachokitafuta?
Nafikiri mkutano uzuri, kama nilivyosema, kutakuwa na wadau mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na wataalamu watakaozungumza, lakini pia na waajiri. Kwanza ni kwenda kuangalia changamoto ambazo zinatokana na teknolojia, lakini tulipofikia sio tu kuangalia changamoto, lakini pia kwenda kutazama majibu na majawabu na opportunities. Kuna nafasi gani katika haya maendeleo ya teknolojia kwenye swala zima la ujuzi?
Ni mambo gani muhimu ambayo mwajiri huyaangalia kwenye eneo la ajira?
Kwenye eneo la ajira, mwajiri productivity, tija, si ndio? Mwajiri anaangalia tija. Ukiwa unafanya biashara unaangalia tija. Tija inapatikana wapi? Lakini mwajiri pia ni lazima aangalie ili kuweza kupata tija, industrial harmony, mahala pa kazi. Tukumbuke kwamba bado bara la Afrika linategemea rasilimali watu. Pamoja na kwamba teknolojia inakuja na inaweza ikaja ikafika mahali tukategemea zaidi, Tukategemea zaidi hiyo artificial intelligence, tukategemea zaidi teknolojia na tukapunguza rasilimali, lakini bado tunategemea watu. Na ili watu waweze kufanya kazi, tunaweza kuangalia kwamba je, mwajiri anaangalia kwamba je, niko mahusiano mahala ya pakazi, Ili watu hawa ni salama, na je, watu hawa wanafanya kazi katika mkataba tuliowekeana, katika miongozo na taratibu tulizowekeana, kwa sababu mwisho wa siku pia anaenda kuangalia tija. Na mambo mengine of course, yeye mwisho wa siku anaenda lazima angalie, aweze kuangalia kodi na tozo, si ndio? Tutarajie mambo mengi mazuri, lakini tunatarajia kwamba mkutano huu utatoa maazimio mbalimbali ambayo waajiri wataenda kutumia na wadau ambao wapo. Tutajifunza mambo mengi kwa sababu kutakuwa na majadiliano ya pamoja katika topic mbalimbali hizo nilizokutajia. Kutakuwa kuna maazimio. Siku ya pili tutakaa chini na kutengeneza miongozo tofauti tofauti ambayo yatatokana na mkutano, na hayo pia tutakuwa tutayatoa na kusema mkutano ulifikia miongozo tofauti tofauti na haya ndio yaliyotokana na mkutano. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana.